Tukiendelea ni kwa Antony Maina aliyependekezwa kuwa mwenyekiti wa tume ya kuwaajiri watumishi wa umma amesema jukumu lake kuu iwapo atateuliwa kuchukua wadhifa huo litakuwa kulainisha mfumo wa usimamizi wa utendakazi ili kuwazawadi kwa vyeo maafisa wanaohudumu vyema katika huduma ya umma. Akiongea aliposailiwa na kamati ya bunge la kitaifa kuhusu utawala na usalama, Muchiri alisema ipo haja ya kufanyia marekebisho mfumo wa usimamizi wa wafanyikazi katika huduma ya umma ili kushughulikia tatizo la wafanyikazi kutopandishwa vyeo kwa muda mrefu. Mwanahabari wetu Kevin Wachira ana maelezo zaidi.
Balozi Antony Muchiri aliyependekezwa na Rais Uhuru Kenyatta kuchukua wadhifa wa mwenyekiti wa tume ya kuwaajiri watumishi wa umma alifika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu utawala na usalama kutetea ufaafu wake kwa wadhifa huo.
I've been part of the stagnation. I've been part of the low morale. I've been part of the low wages. And I've seen what has been done. I was in the office of the head of public service when we had the dream team that was trying to retweak the public service. I was there during the economic recovery strategy era that brought in performance management.
Muchiri ambaye kwa wakati huu ni balozi wa Kenya nchini Cuba aliangazia ufaafu wake kwa wadhifa huo kutokana na ujuzi aliyopata katika miaka 37 ambayo amehudumu katika utumishi wa umma. Muchiri aliyewahi kuwa msaidizi mkuu aliokuwa wakuu wa mtumishi wa umma Sally Kosgei na Francis Muthaura aliahidi kufufua mfumo wa usimamizi wa utendakazi ulioanzishwa mwaka 2004 kwa lengo la kuwazawadi kwa vyeo watumishi wa umma wanaohudumu vyema na kumaliza tatizo la wafanyikazi kutopandishwa vyeo kwa muda mrefu.
I'm going to retweak the performance management system that has been ignored. There is apathy. In the last 10 years of the third government, when performance management system was introduced around 2003, 2004, we were shining. We were getting prizes internationally for the best managed civil service.
Wabunge wanachama wa kamati hiyo walitaka kufahamishwa mbinu atakazotumia kupunguza pesa nyingi ambazo serikali hutumia kuwalipa wafanyakazi wake mishahara.
We need to promote, we need to train, we need to integrate, and we need continuous improvement so that the lower cadre and the middle cadre and the super cadre have a pyramidal human resource. So we need to entrench and have a strong human resource system with strong plans, with fit for purpose organograms. If we had those, we would not be having this problem. So we have a problem with our human resource system in the whole of government.
Iwapo atateuliwa, Muchiri atachukua mahala pa Stephen Kirogo aliaga dunia mwezi Mei. Kamati hiyo sasa inatayarisha ripoti itakayokuwa tayari Ijumaa. Kevin Wachira, Darubini.